Ulete dawa ya misukule, dawa ya mizimu. Ukimpokea Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako, anafanya mapinduzi katika biashara yako. Wakati mwingine unajifikiria hivi, kwa nini kila nikiuza sijui fedha nafanyia nini? Kila nikipata hela sielewi matumizi. Kuna mkono wa mtu hapo, kuna mkono wa shetani hapo. Watu wanakuchezea bila kujijua, lakini ukimpata Yesu, yeye ni zaidi ya kinga, yeye ni zaidi ya vyote, anatoboa kila kitu. Jamani, sema amina. Oh! Sikiliza nikwambie, kuna namna naweza kufikiria ukasema, na mimi natafuta chuma ulete uliko, chuma ulete next date. Sikiliza nikwambie, mganga anakufa, lakini Yesu hajawahi kufa. Unaweza ukaenda kwa mganga ukatafuta dawa ya biashara yako ukasema nitapata toka miaka 2022 iliyopita. Yesu bado anaishi, bado yuko hai. Hata leo tunamtangaza, anaweza kubadilisha tena hayo maisha yako. Sizungumzii biashara tu, lengo kubwa ni kwamba wakati mwingine unafanya dhambi, wakati mwingine unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, na wewe unasema ya kwamba hakuna mahali najipeleka, hata kama ni kwa kujificha. Ukasema kuna namna nafanya, nitajificha ficha hivi hivi, cha msingi nifike ninakotaka. Sikiliza nikwambie, wanadamu wanaishia pa kuona, lakini Yesu anaona vyote, anaona vya sirini, hakuna cha kujificha. Mbele Yesu akubadilishe, mambo yote yatakuwa sawa sawa.